Kupigania watoto kuhakikisha wamepata nchi. Mamlaka ya pili katika hii mamlaka ni ya kuhakikisha watu wote wametii. Ndio maana Mungu alimwambia Yoshua, nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa, na watu watakutii wewe kama walivyomtii Musa. Maana yake nini? Mungu anampa mtumishi mamlaka ambayo hata wewe mwenyewe ukileta usumbufu anakuzika kama alivyozikwa Kora. Umeelewa? Hebu fikiria kifo alichokufa akina Kora, ulishawahi kukiona? Ndio maana nabii alisema hivi, ninavyotaka wafe hawa jamaa, hakijaitokea kifo kama hiki. Maana yake unajua tafsiri yake kuonyesha ya kwamba usilete mchezo kwa nabii. Kwa nabii kuna kifo ambacho hakijawahi kujulikana. Umeelewa? Ndio maana Israeli walimwambia Yoshua, tutakutii, tutakusikiliza kama tulivyomsikiliza nani? Musa. Halafu akajiwekea kitanzi wenyewe, na itakuwa kwamba kila asiyetaka kukusikiliza wewe atauawa. Kwa hiyo wote wakakubaliana kumsikiliza nani? Yoshua. Halafu Mungu akamwambia hata kuwepo mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako. Hiyo ni mamlaka. Hiyo ni mamlaka ya pili. Mamlaka ya tatu Mungu anayompa Yoshua au mtumishi wa Mungu kama wewe, anakupa mamlaka ambayo haina shtaka. Maana yake anayekushtaki wewe anamshtaki Mungu. Maana yake anakupa mamlaka ya Mungu mwenyewe. Hiyo ndo mamlaka topu ya juu. Ndio maana mtumishi yoyote yule hata anayeitwa mtumishi, ukikutana naye ukutani naye katika level ya mtumishi. Kuna watu watakutana naye katika level ya Mungu. Umesikia? Tunaelewana vizuri?
Amen.
Mfano, labda hujanielewa. Level, mamlaka ya mtumishi, nimesema level yake inaenda kuwa level ya Mungu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza ile 9:9 inasema hivi, hapo zamani katika Israeli mtu aliposema kaulize neno kwa Mungu husema hivi, twende kwa mwonaji. Maana mtu aitwaye sasa nabii hapo zamani aliitwa mwonaji. Unaona level ya nabii inakwenda kuwa level ya Mungu, kwa hata watu wanaomtafuta Mungu wanamtafuta prophet. Yesu anakuja anasema hivi, Yesu anakuja anasema hivi, atakayewapokea ninyi amenipokea mimi, na kwa kuwa amenipokea mimi amempokea Mungu. Kumbuki, japokuwa umempokea Mungu, yule mtumishi abadiliki, anakuwa yule yule mpokea mwanzo, si ndio? Huyo huyo uliyempokea mwanzo, kama ni Elia, wewe unabaki unajiongeza, nimempokea Yesu, unabaki unajiongeza, nimempokea Mungu. Lakini aliyekaa kwenye kiti uliyempokea karibu ni Elia, au ni Katekela, au ni ADEN, au ni fulani. Kwa hiyo unajikuta sasa mtumishi amepewa mamlaka ya kimungu, mamlaka ya kimungu ya kusamehe. Ndio maana zamani Yesu alipokuwa akisamehe walikuwa wanasema huyo anakufuru, maana yake anayeweza kusamehe ni Mungu. Yesu akamwambia mjue Mungu amenipa mamlaka ya kusamehe. Maana yake nini? Mamlaka ile mnayoita ya Mungu ninayo. Kwa hiyo ndio mamlaka kubwa. Mtumishi akisema nimekufungia dhambi, umefungiwa mpaka mbinguni, haiondoki. Sio kama unaelewa? Sasa hiyo mamlaka ukishaijua, kuna mahali utatembea ukijua kabisa kwamba hapa natembea nikiwa Mungu. Ndio maana hata mtu akikuzuia unamwambia ukinizuia mimi utaonekana umemzuia nani? Mungu. Kwa hiyo acha kunizuia. Hilo nenda nilisema Neko. Naomba tulisome. Nazungumzia mamlaka ya tatu. Sasa kuna watu wengine mnaweza mkaishi chini ya mamlaka, halafu mkajikuta mmejipunguzia wenyewe. Kwa hiyo mkajikuta kuna matatizo mengine yanashindwa, mnashindwa kuyaondoa kwa sababu mnaishi chini ya kiwango.
Mambo ya Nyakati wa Pili sura 35 mstari wa 20.
Aha.
Baada ya hayo yote, alipokwisha Yosia kuitengeneza hekalu, Neko mfalme wa Misri akakwea ili kupigana Karkemishi karibu na Frati. Naye Yosia akatoka juu yake, lakini yeye akatuma kwake wajumbe kusema, ni nini nilionayo mimi na wewe, e mfalme wa Yuda? Sikuja juu yako leo, lakini juu ya nyumba niliyo na vita nayo.
Naye Mungu ameniamuru nifanye haraka. Acha basi kumpinga Mungu aliye pamoja nami, asikuharibu. Walakini Yosia hakukubali kumgeuzia uso mbali, akajibadilisha apate kupigana naye, asiyasikilize maneno yake Neko yaliyotoka kinywani kwa Mungu. Akaja kupigana bondeni mwa Megido. Nao wapiga upinde wakampiga Yosia, naye mfalme akawaambia watumishi wake, niondoeni, kwani nimejeruhiwa sana.
Hapo hapo Neko alimwambiaje? Acha kunipinga mimi, utaonekana unampinga Mungu. Kwa Neko alijua katika kutumwa kwake ametumwa akiwa na mamlaka, yeyote anayempinga hapingi Neko. Ni sawa na mimi kama maandiko yanavyosema, anipokea mimi amempokea Yesu. Nikienda popote naenda nikiwa Yesu. Kwa hiyo ukinipinga nasema umempinga Yesu, si ndio? Halafu hapo hapo kuna mamlaka. Ndio maana lazima mjue mamlaka yetu ya utumishi iko tatu. Sasa unaamua kuishi ipi? Unasikia? Mamlaka yetu ya kwanza ni ile ya kuwa mtume. Watu wanaweza kupokea kama mtume, lakini unaweza ukaenda kwa mamlaka ya Yesu. Watu wakikupokea wamempokea Yesu. Unaweza ukaenda kwenye mamlaka ya Mungu, watu wakikupokea wakawa wamempokea Mungu. Sio kama mnaelewa? Sasa kuna ugonjwa mwingine ukiona unashindwa kukuelewa, panda mamlaka. Kuna pepo lingine ukiona inashindwa kukuelewa, panda viwango. Ufike kwenye, ndio maana hata gari ina spidi ndogo na kubwa, si ndio? Haleluya. Lazima upande viwango, lazima upande viwango. Haya, nenda ukacheke kwenye kitabu cha Wafalme. Mfalme mmoja anauliza eti hapa hakuna nabii wa Bwana ili tumuulize Bwana kwa yeye. Hicho ni kiwango. Unatakiwa ufikie kiwango uwe nabii, watu waje kumuuliza Mungu kwa wewe. Lakini usipoangalia vizuri utajikuta ukitaka kutabiri unakuwa kama unaanza kusema unaanza kusema. Ndio maana nabii aliyepanda kiwango hasemi nasikia. Utasikia anasema Bwana asema hivi. Twende kitabu cha Elisha, kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19. Utakutana kule chini Elisha anasema hivi, sikilizeni basi, Bwana asema hivi. Sio nasikia. Ndio maana nasikia ni lugha ya mitume, lugha ya manabii. Bwana asema hivi.
Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19.
Ndio.
Watu wa mji wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza.
Aha. Ndio. Ni pazuri. Maji yake hayafai na nchi huzaa mapoza.
Akasema, leteni chombo kipya, mtie na chumvi ndani yake.
Akasema, leteni chombo kipya mtie na chumvi ndani yake.
Wakamletea.
Wakamletea.
Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani.
Sikiliza, hapo ndo kuna utamu.
Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hapatatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza.
Ndio. Sawa.
Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilonena.
Yakapona. Sawa sawa. Kwa nini asingesema neno la Bwana? Maana yake Biblia inataka ionyeshe ukishakuwa nabii, neno lako hata kama litaitwa neno la chandaro, ni neno la Bwana. Hata kama watasema ni neno la fulani, litaitwa neno la Bwana. Hata kama litaitwa ni neno la Martin, bado litaitwa neno la Bwana.
Amen.
Hebu angalia, Elisha akasema, sikilizeni, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yakapona sawa sawa na neno la Elisha. Kwa nini hayakusema neno la Bwana? Maana yake ni kutaka ninyi muwe na uelewa kwamba nabii akiongea ni Mungu amesema, haijalishi watu wataweka ni neno la nabii, ni Bwana.